Thank you for making the time for us. I'm Marie Yambo. Helping me on the sign language is Byron Abuli. We begin the Legends edition in Ukambani, where President William Ruto says his administration has invested more than 110 billion shillings in transformative development projects in Kitui, Machakos and Makueni counties as he concluded his 4-day tour in the region. Speaking at Kitui State Lodge in a meeting with grassroots leaders, Ruto stated that the projects, which included roads, affordable housing and markets, will go a long way in addressing the challenges facing the people of Ukambani region.
Nionyeshe, nionyeshe mkono.
The head of state crowned his 4-day development tour of Makueni, Kitui and Machakos with a meeting with grassroots leaders from the Kamba region at the Kitui State Lodge.
Kama kuna watu watatangulia mbinguni bila wengine ni watu wa Ukambani. Because you are good people.
Leaders accompanying him dismissed Wiper leader Kalonzo Musyoka's criticism of the government's projects in Ukambani.
Sasa nyinyi munieleze, hata kwa miujiza, hata kwa kamote, Kasongo one term na must go itabadilisha Kenya namna gani?
Ndugu yetu mzee wetu pale jana Matiliku ameenda usiku wakati wafanyikazi wameenda kupumzika, akasema barabara haiendelei, anawadanganya wananchi.
Na hata hapa Ukambani pia tumepata content creators. Shida tu ile ya huko Northeastern content creators walikuwa ni vijana. Hapa iko mzee amejifanya content creator.
Tumepitishwa kwa mambo mingi sana ya siasa ambayo haiwezi tusaidia.
Labour CS Alfred Mutua and Majority Leader in the National Assembly, Kimani Ichung'wah, stated that despite Kalonzo's decades of service in senior government positions, including vice president, he did not develop the region.
Leo nasikia mimi nawaambia wale mandugu zangu, jameni, my friends, wacheni siasa ya bure, siasa ya ukabila. Wewe unaendesha tu ukabila kutoka asubuhi mpaka jioni.
If you have been in leadership in Ukambani for close to 40 years and you never appreciated that you had a responsibility to the people of Ukambani, please allow those who have a plan, those who have a mind and a clear agenda to roll out development to the people of Ukambani to do their work.
Lakini shida sio yeye, unajua ameshtuka kwa sababu hapendi maendeleo. Kwa hivyo yeye amechanganyikiwa. Tunamwambia ngoja William Ruto atakuonyesha maendeleo vile vile ilivyo.
Will write history. Kwa sababu it will end up benefiting us, the Kamba nation, than it will benefit His Excellency the President.
He further drummed up support for key projects the government is implementing in Ukambani, including 110 billion shillings in transformative development projects.
Kama mimi ningekuwa mtu muoga, watu wamepiga kelele, wamepiga maandamano, wameniita Zakayo, mimi nitoroke, tungekuwa tuna hii mijengo yote inaendelea kwa hii dunia.
Kusikuwe na kuna sehemu ya Kenya imewachwa nyuma ati kwa sababu ya siasa, kwa sababu siasa ni tofauti na mambo ya kuendesha serikali.
Of this, 64 billion shillings will cater for 44,000 affordable housing units, 15,000 bed student hostels, and 39 fresh produce markets. 600 kilometers of roads will be upgraded at a cost of 30 billion shillings in the first phase of an ambitious program to enhance connectivity, boost trade, and open new economic frontiers. Thwake Multipurpose Dam will get 9.6 billion shillings for its completion to enhance access to water for domestic use, irrigation, and industrial development in the three counties. With President William Ruto concluding his 4-day tour of the Ukambani region, he has urged the residents to support his administration in order to achieve the bottom-up economic transformation agenda ahead of the 2027 polls. Abdiaziz Hashim for Legends Edition.